Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Yote chini ya kisha Mwokozi atakutosha. Rika bozaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri, Yesu ni mwaminifu. Ametuamsha siku nyingine, tumwambie asante, tumwambie asante, tumwambie asante, tumwambie asante kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya pumzi. Haijalishi una fedha, haijalishi una biashara, una chochote unachotegemea, lakini kwa ajili ya afya, kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya amani, mwambie asante, maana amekuwa kimbilio, maana amekuwa tegemeo. Leo ninataka tuombe kuhusu Zaburi ya 31 mstari wa kwanza. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia anakuwa salama. Mstari wa 8, mstari wa 8 inasema, wala hukunitia mikononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Rabakatayanda. Ni sawa kabisa, ni sawa kabisa hali unayopitia, lakini ni wakati wa kumkimbilia Bwana, ni wakati wa kumwambia Mungu ya kwamba sina mwingine ninayemtegemea, sina mwingine ninayemwangalia, sina mwingine anayeweza kunitoa katika jaribu hili. Wapendwa, sikiliza niwaambie, Biblia inasema katika Luka, Yesu akapanda na Petro na Yohana katika kuomba na wakalala usingizi. Yesu aliporudi akaona wamelala usingizi wa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanalala usingizi wa huzuni, wanalala wakiwa na huzuni, na wengine wamefia kwenye usingizi kwa sababu ya huzuni. Ora paketa yande. Sijui kama ninaongea na nani siku ya leo, lakini Bwana Daudi alipokuwa anapita katika hali ya mateso, hali ya vita, akasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Watesi wako wanataka kukuaibisha, wanafurahia aibu yako, wanafurahia huzuni yako, wanafurahia huzuni yako, uchungu wako unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaambia majirani, marafiki, ndugu zako hali unayopitia, si kana kwamba wanajali. Nje, appearance yao ya nje inakuonyesha kana kwamba wanajali, lakini ndani ya mioyo yao wanafurahi, kwa sababu hakuna mwanadamu anayetaka kuona mwenzie akifanikiwa. Leo ninalo jambo kwa ajili yako, mkimbilie Bwana, mkimbilie Bwana. Oh my people, mkimbilie Bwana aliyebaki peke yake, aliye na upendo peke yake, aliye na uweza peke yake. Uweza uko mikononi mwake. Rabasekata, moyo wake umekupenda, ndiposa akautoa uhai wake ili afe kwa ajili yake. Kwa maana jinsi hii, unakumbuka huo ujumbe wa Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanawe Yesu Kristo wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Whoever believes in Jesus shall not perish. Yaani ukimwamini Yesu hautapotea, adui hawatakuona. Ndipo akasema katika mstari wa 8, hakika Bwana hukunitia katika mikono ya wadui zangu, miguu yangu umeisimamisha palipo nafasi. Alakayande. Mungu ni Mungu atengenezaye nafasi. Muombe Mungu siku ya leo akutengenezee nafasi, nafasi ambayo shetani alikuwa ameiba, nafasi ambayo shetani alikuwa ameichukua, nafasi ambayo adui alipata milango akaingia na kuichukua. Jehova Nisi ainuliwe. Bwana, bendera ya ushindi wako hapo ulikofika, anataka akuinue, anataka alitambulishe jina lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wala hukutia mikono ya miguu yangu, wala hukunitia katika mikono ya watesi wangu. Pasha katata lakata. Unapomkimbilia Mungu hata kutia kwenye mikono ya watesi. Usitumie akili zako, usitumie bidii zako, timia bidii yako kumtafuta Mungu. Biblia inasema katika Isaiah chapter 55, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maana yupo karibu. Ni chapter 56. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 55 inasema, kwa maana neno la Bwana likija duniani halirudi bure. Haleluya, haleluya. Kama mvua ishukavyo Toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Bwana amesimamisha miguu yako panapo nafasi. Tuombe. Rudia nyuma yangu, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili hukunitia mikononi mwa watesi wangu, hukuacha adui zangu wafurahie aibu yangu, hukuacha adui zangu wafurahie kilio changu, hukuacha adui zangu wafurahie kuanguka kwangu. Maana umesema katika kitabu cha Mika ya kwamba mwenye haki ataanguka na atasimama tena. Umenisimamisha panapo nafasi, umenitengeneza, umenifinyanga, umenionekania, umenificha kabisa. Adui zangu hawakuniona hata nilipokuwa mbali na wewe, hata nilipokutenda dhambi, rehema zako zilikuwa ni nyingi. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka nafasi nyingine. Asante Bwana Yesu kwa kuinua kipato changu. Asante Bwana Yesu kwa kufungua milango ya baraka. Asante Bwana Yesu kwa kuinua watoto wangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya magonjwa. Asante Bwana Yesu kwa kunipa akili nyingine. Asante Bwana Yesu kwa kunifundisha njia ya kupata utajiri. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Asubuhi ya leo mwambie Bwana asante. Mwambie asante kwa kugharamikia maisha yako pale ulipokuwa umekata tamaa, pale ambapo ulikuwa hujiwezi, pale ambapo ndugu walikutenga, pale ambapo walikucheka, pale ambapo ulibaki kwenye shida, ukatazama mbele ukuona, ukatazama nyuma ukuona, ulipoitia jina la Bwana akakuokoa. Maana imeandikwa kila atakayejiitia jina la Bwana ataokolewa. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba Bwana amekusha kuweka kwenye mikono yako. Adui watashangaa, adui watashangaa jinsi unavyoendelea, jinsi umeinuliwa, jinsi unanawili. Lakayandelia bozakata. Kitabu cha Isaya kinasema unapopita katikati ya moto, sitakuacha moto ukuunguze, hata maji sitaacha kugharikishe. It's fine, ni sawa. Kuna vita, kuna faraka, kuna hatari mbele, lakini yuko simba wa kabila la Yuda, yuko Yesu anayepeana nafasi. Mwambie, itwa Jehova Rehoboth, itwa Mungu wa nafasi sasa kwenye maisha yangu, itwa Mungu wa nafasi kwa watoto wangu, itwa Mungu wa nafasi kwa huduma yangu, itwa Mungu wa nafasi. Jehova Rehoboth, Jehova Rehoboth, Jehova Rehoboth. Omba ukisema Jehova Rehoboth, Mungu atoae nafasi, Mungu asimamishaye miguu yako panapo nafasi, hakuacha uteleze, hakuacha uanguke. Maandiko anasema katika Zaburi ya 40, Daudi akasema, nalimuita Bwana nikamlilia akaitika. Nilipokuwa katika shimo la uharibifu, shimo lililojaa matope, yamkini ulianguka, wakakuchafua, wakakudharau, hawakukuona kama kitu, japokuwa uliwaombea sana, japokuwa uliwasaidia sana, walikudharau, walikucheka pale ulipoanguka. Ni wakati wa kuinuka, mteule wa Bwana. Nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike. Nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Mungu ni mwingi wa rehema, haoni hasira kwa wepesi, maana yeye si mwanadamu na wala hasemi uongo. Mungu anaenda kuwapa watu wake nafasi nyingine. Omba kwa nafasi siku ya leo. Pray. Mwambie Mungu, fanyika nafasi kwenye maisha yangu. Fanyika Mungu wa nafasi nyingine kwenye maisha yangu. Niliwapa wanadamu kwenye maisha yangu nafasi. Niliwapa jamii na marafiki nafasi kwenye maisha yangu, lakini haikutosha, nililia. Haikutosha, nilifadhaika, niliishi kwa uchungu. Lakini Bwana leo nimekutegemea. Lakini Bwana leo nimerudi kwako, unifanyie nafasi. Kuna neema ya Mungu mpendwa. Iko neema unaitembelea hapo ulipo. Iko neema ya kuinuliwa upya. Oh my God. Consistency is the key. Mwite Mungu pasipo kukoma. Mwite Mungu pasipo kukata tamaa. Mwite Mungu kimtazama. Maana yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Yeye ni Mungu asiyebadilika. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ni Mungu anaangalia na kuchunguza. Mungu amekuchunguza na anakujua, ndiposa anataka uinuke hapo uliko. Inuka uangaze, kwa maana utukufu wa Mungu umekuzukia. Amka katikati ya wafu, wewe unayelala, maana Mungu anasema na wewe. Mungu ana nafasi nyingine. Mungu anapeanaga nafasi. Endelea kumwomba Mungu, mwambie Mungu, ninaomba nafasi nyingine. Tell him, talk to him. Yeye ni baba yako, hakuna jambo gumu asiloliweza. I pray that you may believe in the word of God. Amen.